Wewe mwenyeji wa Kenya una hiki na hiki, alishangaa. Na leo yuko hapa ananiambia anachumbia binti yangu Tanzania hapa, anaomba kibali cha kutoa mahali kwao na kwenda naye Canada. Amen. Njoo kijana kutoka Canada, njoo hapa. Mkazi wa Kenya, kijana kutoka Canada, njoo hapa. Njoo kuone. Tunashuhudia vitu zaidi. So tunaongea ongea mlima mabuma, sisi tunashuhudia vitu. La hii ndo matendo ya mitume. Unaotendewa alafu unayaona matendo ya mitume. Huu ni wakati wa kupewa shuhuda live, sio mtu unapewa shuhuda. Tumesikia, umesikia, umeona. Kijana kutoka wasalimie, mpe maiki. Anachumbia binti yangu hapa. Kaja juzi kutoka, nikamwambia mambo yake yote.
Kwa majina naitwa Michael Kiburi Wanyweke, na kweli tangu niletwe hapa na mchumba wangu nimejionea mambo ambayo siwezi elezea. Kwa kulinganisha yale maisha nilikuwa naishi kule Canada, nilikuwa mtu mmoja mwenye alikuwa anafanya kazi ya engineering ya ujenzi wa manyumba ya kutoka ghorofa 20 hadi 80. Nilikuwa mtu mwenye alikuwa amebarikiwa na hela, pengine ama nikazitumia vibaya.
Na nilipokuja nilimwambia kijana, mrudie Mungu, umemkosea Mungu, unapata pesa zinaisha, umemwacha Mungu. Alishangaa. Na nikamwambia ni mkazi wa Kenya na umetoka Canada. Ni mara ya kwanza hapa alikuwepo asubuhi. Natoka ndani sijui alijua, nikampa habari zake zote. Sifa nabii kuona. Na Bwana akaniongezea upako sio kawaida. Nitakwambia mpaka mavazi yako uliyovaa ndani. Haleluya.